Tulipoishia, lakini kumbuka kuwa range ya probability inaanzia 0 mpaka 1. Kwa hiyo probability yako utakayoipata upate wewe inachezea hapo 0 mpaka 1. Tunaanza na swali la kwanza ambalo unasema hivi: classroom consists 25 boys and 15 girls. Find probability of boys and probability of girls. Ila hapa swali ukiliangalia limekaa katika group data. Kwa hiyo basi moja kwa moja tukiwa tunatafuta sample space hapa tutajumlisha. Cha kwanza tunaanza kuandika solution. Solution. Tukianza darasa ilikuwa na wanafunzi 25. Kwa hiyo sample yetu hapa hivi space itakuwepo boys, itakuwepo na girls. Haya, tunaanza hapo hivyo, wanatuambia hivi: find probability of boys and girls. Lakini sasa hapa tukiandika number of sample space, tunaanza boys walikuwa ngapi? 25. Hii hapa ipo katika group data, kwa hiyo tutajumlisha kujumlisha 15 15. Kwa hiyo hapa hivi number of sample space itakuwa sawa sawa na ngapi? Na 40. Kwa hiyo hapa itakuwa number of sample space. Tunaanza Roman 1, wametuambia tafute probability ya nani? Ya boys. Probability ya boys. Kwa hiyo basi event yetu hapa hivi itakuwa ni boys. Boys. Tukija hapa hivi tukiandika tu number of event, je, boys wako wangapi? Kwenye swali boys wametupa walikuwa 25, 25. Kwa hiyo tunaanza. Formula inasemaje? Probability is equal to number of event divide by number of sample space. But probability is equal to number of event ilikuwa ni ngapi? Boys walikuwa 25 divide by number of sample space, jumla wote walikuwa ngapi? 40. Kwa hiyo hapo unarahisisha kwa tano tano kwa tano hapa nane. Kwa hiyo basi probability yetu hapo hivi itakuwa sawa sawa na tano ya ngapi? Ya nane. Kwa hiyo utaandika therefore but also probability of boys utasema was walikuwa tano ya nane. Twende swali namba mbili. Namba mbili wanatuambia tutafute nani? Girls. Girls. Kwa hiyo basi hapa hivi event yetu itakuwa nani? Girls. Lakini tukija kuandika number of event, je, girls walikuwa wangapi? Wako 15. Kwa hiyo basi tunaanza probability hapa is equal to number of event divide by number of sample space. Aya, probability ni sawa sawa number of event, girls walikuwa ngapi? 15. Jumla ya wote walikuwa ngapi? 40. Kwa hiyo basi hapa hivi itakuwa sawa sawa, ukirahisisha hapo kwa tano unapata tatu kwa tano, hapa hivi unapata na nane. Kwa hiyo utakuja kuandika hapo therefore but also probability of girls utasema was walikuwa tatu ya nane. Naamini hapa hivi twende katika swali la pili. Swali la pili nasema hivi: list of number was, walikuwa wametupa list ya namba moja, mbili, tatu, nne, tano mpaka 20. Wanatuambia tutafute probability of even number, tutafute probability of odd number, tutafute probability of prime number. Ila hapa swali letu lipo katika list form, list data ambayo tunaita ungrouped data. Kwa hiyo tunaanza hapo hivi. Kwa hiyo basi solution utaandika solution. Haya, sample zako hapo hivi space itakuwa, cha kwanza utaanza itakuwa ni moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kwa hiyo tukija kuandika number of sample space, tulisema kuwa ukizikuta data ziko katika list data au list form. Kwa hiyo hapa hivi tutazihesabu. Kwa hiyo tutaanza ziko ngapi? Kwa hiyo hapa number of sample space yetu itakuwa 20. Tunaanza swali la kwanza. Swali la kwanza natuambia tutafute probability ya even number. Kwa hiyo event yetu hapa hivi itakuwa ni even number. Even number. Haya, tulisema kuwa even number ni namba ambazo zinazogawanyika kwa mbili. Kwa hiyo utaangalia namba zinazogawanyika kwa mbili hapa hivi itakuwepo mbili, itakuwepo 4, 6, 8, 10 itakuwepo, 12, 14, 16, 18 na 20 yenyewe itakuwepo. Kwa hiyo tukija kuandika pa number of event Kwa vile ziko katika list data, kwa hiyo hapa hivi tunazihesabu ziko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo jumla zipo 10. Kwa hiyo basi tutakuja hapa hivi probability tunavyofahamu is equal to number of event divided by number of sample space. Kwa hiyo probability hapa hivi itakuwa sasa number of event yetu ni 10 divided by number of sample space 20. Ukirahisisha hapa hivi utapata ni sawa na moja ya ngapi? Ya mbili. Kwa hiyo utakuja hapa hivi kuandika probability of even number. Haya, utasema was ilikuwa ni nusu. Haya, tutafute odd number, odd number. Haya, odd number tulisema hizi hapa ni namba ambazo zigawanyiki kwa mbili. Kwa hiyo first itaanza moja, itakuja tatu, tano, saba, tisa, 10, amna, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 19. Kwa basi hapa hivi tukija kuandika number of event, je, zipo ngapi? Hapa tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuona zenyewe zipo 10. Kwa hiyo baada ya hapo hivi utakuja kuandika probability ni sawa sawa na kuchukua number of event divided by number of sample space. Probability is equal to number of event 10 divided by number of sample space ziko ngapi? 20. Kwa hiyo ukirahisisha hapo hivi utapata nusu. Kwa hiyo utaandika therefore but also probability of odd number was hii hapa nusu. Haya, swali bado linaendelea. Na swali jingine walituambia tutafute prime, probability ya prime number. Prime number tunasema hizi hapa namba tasa. Cha kwanza event yetu hapa hivi itakuwa ni prime number, prime number. Haya, unaanza kuangalia namba tasa. Haya, katika ile list waliotupa, kwa hiyo namba tasa inaanzia mbili, inafuata tatu, tano, saba. Haya, inafuata hapo hivi tisa inagawanyika, inaofuata tisa, 11, 11, 13, 14 hamna, 15 hamna, 16 hamna, 17 na ya mwisho itakuwa 19. Kwa hiyo basi hizi hapa hivi tutakuja kusema number of event, je, zipo ngapi? Na hesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kwa hiyo hizi hapa hivi jumla zipo na 8. Kwa hiyo namba yako of event itakuwa 8. Na lakini na formula yetu tunasema hivi probability ni sawa kuchukua number of event divided by number of sample space. Kwa hiyo basi hapa hivi itakuwa hii hapa probability itakuwa sawa number of event ilikuwa ngapi? 8 kugawa number of sample space 20. Kwa hiyo unaweza ukarahisisha kwa 4 2, kwa 4 hapa hivi 5. Kwa hiyo basi hapa probability yako itakuwa ni sawa sawa na kuchukua 2 over 5. Kwa hiyo utaandika therefore but also probability of prime number was utasema ni mbili ya ngapi? Mbili ya tano. Nakuja swali jingine wanasema consider the table below. Umetupa namba ilikuwepo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, lakini wakatupa frequency moja zilikuwepo 15, mbili zilikuwepo tatu, tatu zilikuwepo mbili, nne zilikuwepo 30, tano zilikuwepo 25, sita zilikuwepo 12 na saba zilikuwepo tatu na nane zilikuwepo 10. Kwa hiyo hapa swali ukiliangalia lipo katika grouped data. Kwa hiyo moja kwa moja hapa tutajumlisha. Sasa tunaanza, utapewa tutafute probability ya nani? Ya even number. Na utaandika hapo hivi solution. Utaandika solution. Haya, tunaanza hapo hivi. Haya, swali letu cha kwanza, sample zetu space itakuwa ni zile namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Haya, tukija kuandika number of sample space, kwa mfano moja walikuwa 15, kwa hiyo hapa hivi tutajumlisha. Kujumlisha mbili walikuwa watatu, tatu walikuwa wawili, kujumlisha nne walikuwa 30, kujumlisha tano walikuwa 25, kujumlisha sita walikuwa 12, kujumlisha saba Walikuwa watatu, kujumlisha nane walikuwa 10. Kwa hiyo basi hapa hivi utakuja kuandika number of sample space kwa jumlisha hapa wote utapata jibu lako 100. Lakini swali letu wanatuambia tutafute find probability of even number. Kwa hiyo basi tunaanza Roman namba moja, wametuambia even number. Kwa hiyo event yetu hapa hivi itakuwa ni even number. Even number. Tunavyojua even number ni namba ambazo zinazogawanyika kwa ngapi? Kwa mbili. Kwa hiyo huku hivi utaangalia namba zako zinazogawanyika kwa mbili, itakuwepo mbili, itakuwepo nne, itakuwepo sita na ya mwisho itakuwepo ngapi? Nane. Aya, lakini sasa tukiandika number of event, je, mbili walikuwa wangapi? Mbili walikuwa watatu. Kujumlisha nne walikuwa wangapi? 30. Kujumlisha sita walikuwa wangapi? 12. Kujumlisha nane walikuwa wangapi? 10. Kwa hiyo hapo tukija kuandika number of event utajumlisha huyu kujumlisha huyu 33. Aya, 33 kujumlisha 12 unapata 45. 45 kujumlisha 10 unapata ngapi? 55. Kwa hiyo utakuja kusema hivi probability ni sawa sawa kuchukua number of event kugawa number of sample space. Kwa hiyo probability hapa hivi itakuwa sawa sawa number of event ni ngapi? Ni 55 kugawa number of sample space 100. Kwa hiyo probability hapo hivi utakuja kupata, ukigawa hapo hivi utapata 11, ukirahisisha kwa tano 11 kwa tano 20. Kwa hiyo utaandika hapo probability of even number was, utasema ni 11 ya 20. Kwa hiyo ila hapo hivi itakuwa jibu lako. Tunakuja kipengele cha pili, wametuambia tutafute probability ya nini? Ya namba mbili, wametuambia tutafute at least 5. Anaposema at least 5 unaanzia pale tano unapanda juu. Akisema at most unaanzia pale unashuka chini. Lakini hapa hivi ametuambia at least 5, number 5. Kwa hiyo basi event yetu hapa hivi itakuwa at least 5. Lakini event zetu amesema at least, kwa hiyo unaanzia tano unapanda juu. Kwa hiyo itakuwepo tano, itakuwepo sita na ya mwisho itakuwepo ngapi? Saba itakuwepo, ya mwisho itakuwa nane. Kwa hiyo basi tukija kuandika number of event, je, tano walikuwa ngapi? 25. Kujumlisha sita walikuwa ngapi? 12. Kujumlisha saba walikuwepo wangapi? Walikuwepo watatu. Kujumlisha nane walikuwepo wangapi? 10. Aya, unaanza kujumlisha. Aya, huyu hapa hivi 25. 25 kujumlisha 15 40. 40 kujumlisha 10 50. Kwa hiyo number of event zetu hapa hivi zitakuwa jumla ni ngapi? Ni 50. Kwa hiyo utakuja probability formula inavyosema ni sasa kuchukua number of event divided by number of sample space. Kwa hiyo itakuwa probability hapa hivi ni sawa sawa number of event yetu ni ngapi? Ni 50 kugawa kwa number of sample space ni 100. Ambapo hapo hivyo ukija kurahisisha utakuja kupata jibu lako ni nusu. Kwa hiyo utaandika probability was ambayo itakuwa ni ngapi? Ni nusu. Tunakuja kipengele cha mwisho. Kipengele cha mwisho wametuambia at most 4. Kwa hiyo basi event yetu hapa hivi itakuwa at most 4. Anaposema at most 4, yani unaanzia pale namba hiyo ambayo ni 4 unashuka chini. Tulisema at least tunapanda juu, lakini at most tunashuka chini. Kwa hiyo basi hapa hivi tunaanza at most 4. Kwa hiyo tutaanza 4 yenyewe itakuwepo, tatu itakuwepo, mbili itakuwepo, moja itakuwepo. Kwa hiyo tukija number of event, je, nne walikuwepo wangapi? Nne walikuwa 30 kwenye swali. Tatu walikuwa wangapi? Tatu walikuwa wawili. Mbili walikuwa wangapi? Walikuwa watatu. Haya, na moja alikuwa wangapi? 15. Kwa hiyo basi moja kwa moja haya unawajumlisha hawa hapa wote. Tukianza kujumlisha huku, hii hapa 18 kujumlisha 2 20, kujumlisha 30 unapata 50. Kwa hiyo hapo basi hapa number of event yetu itakuwa ni ngapi? Ni 50. Kwa hiyo unakuja probability ni sasa kuchukua number of event kugawa kwa number of sample space. Kwa hiyo probability hapo hivi itakuwa sawa na kuchukua 50 kugawa kwa 100. Ambapo hapo hivyo ukija kurahisisha utakuja kupata ni nusu. Kwa hiyo basi hapo hivi probability yako probability was itakuwa jibu lako ni ngapi? Ni nusu. Kwa hiyo ila hapa swali utakuwa umelimaliza staili hiyo.
Twende swali hili hapa. Ambao nasema consider list of number below. Wametupa asi tatu, asi mbili, asi moja, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wanatuambia tutafute probability ya equation hii hapa. Wametupa x plus 2 mabano x minus 3 is equal to 0. Kwa hiyo wanatuambia tutafute probability ya hichi hapa kitu. Cha kwanza ukipata swali la hivi, ila hapa swali lipo katika list form. Kama kawaida nilivyokuambia, ikiwa katika list form unahesabu. Kwa hiyo cha kwanza pia tutaanza kuandika solution. Hizi hapa zote alizokupa hizi hapa ndo sample zako space. Kwa hiyo sample zako space hapa itaanzia asi tatu, asi mbili, asi moja, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, utakuja 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo hizi hapa zitakuwa sample zako space ziko katika list form, tunazihesabu. Kwa hiyo utaandika number of sample space, unazihesabu ziko ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kwa hiyo zipo 14. Haya, ukishamaliza hapo hivi ametuambia tutafute probability ya hichi hapa kitu. Kwa hiyo basi even yetu anatuambia tutafute probability ya hichi hapa x plus 2 mabano x minus 3 is equal to 0. Cha kwanza ili tupate, inatakiwa cha kwanza tu determine thamani ya x, value of x. Kwa hiyo hapo first step to determine value of x ili kusudi tupate nini even yetu namba. Haya, kwa hiyo utaanza kutafuta thamani ya x, x plus 2 mabano x minus 3 is equal to 0. Haya, kwa hiyo tunaanza, utachukua x plus 2 is equal to 0, haya, au x minus 3 is equal to 0. Haya, tafuta thamani ya x. Huyu hapa anakuja huku ni kujumlisha, akija huku anatolewa. Kwa hiyo itakuwa x ni sawa sawa na 0 minus 2 au x is equal to 0. Huyu hapa ni kutoa, akija huku anajumlishwa plus 3, ambayo itakuwa x is equal to as 2 au x is equal to 3. Kwa hiyo basi even zetu namba tutakazozipata ni majibu mawili, tutapata as 2 na tutapata 3. Kwa hiyo basi even yetu hapa hivi itakuwa ni asi mbili na ngapi? Na tatu. Kwa hiyo tukija kuandika number of event, je, zipo ngapi hizi hapa hivi? Tumepata ni mbili mbili. Tulisema ziko katika list form, tutazihesabu. Kwa hiyo unakuja kumaliza probability ni sasa kuchukua number of event kugawa kwa number of sample space. Kwa hiyo probability hapa hivi itakuwa number of event ni 2 divide by number of sample space ni 14. Kwa hiyo ukirahisisha hapa hivi utakuja kupata ni moja ya ngapi? Moja ya saba. Kwa hiyo utakuja kuandika probability was itakuwa ni moja ya ngapi? Moja ya saba. Kwa hiyo jingine ambayo hapa nasema container ilikuwa ime consist three colors ball color, ambao cha kwanza kulikuwepo kuna mpira wa yellow, kulikuwepo kuna mpira wa pinki na kulikuwepo kuna mpira wa rangi ya brown. Ambao basi ila hapa swali ukiliangalia limekaa katika grouped data. Limekaa katika grouped data. Kwa hiyo moja kwa moja kutafuta sample space tutafanyaje? Tutajumlisha. Cha kwanza tunaanza solution. Solution. Tukianza swali letu anatuambia find probability of pink color ball. Kwa hiyo tunatafuta probability ya mpira wa rangi ya nini? Ya pinki. Haya, lakini tukiangalia hapo sample zetu space kulikuwepo kuna yellow, kulikuwepo kuna pinki na kulikuwepo kuna brown. Lakini tukija kuandika number of sample space, je, yellow alikuwa mingapi? Ni 4. Pinki alikuwepo 5, brown alikuwepo ni ngapi? Ni 6. Tunajumlisha kwa sababu zipo katika group data. Haya, kwa hiyo hapo tutakuja number of sample space, huyu kujumlisha huyu unapata 9, 9 kujumlisha huyu hapo unapata ngapi? 15. Kwa hiyo hapa itakuwa number of sample space. Tunaanza swali la kwanza. Wanatuambia tutafute pink color. Haya, cha kwanza event yetu hapa hivi itakuwa ni pink. Pink color. Haya, sasa kuja number of event, je, pink walikuwa wangapi? Pink wametuambia walikuwa watano. Haya, kwa hiyo tunarejea kwenye swali. Nasema hivi probability ni sawa sawa na kuchukua number of event divided by number of sample space. Kwa probability is equal to number of event ni 5 divided by number of sample space 15. Ukirahisisha hapo utakuja kupata ni moja ya ngapi? Moja ya tatu. Kwa hiyo utaandika probability of pink color ball. Utasema was ilikuwa ni moja ya ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo hapa hivi ndio utakuwa umemaliza.
Twende Roman 2. Roman 2 yeye anasema hivi, tutafute yellow. Yellow color. Tuandike tu kwa kifupi yellow color. Lakini event yetu hapa hivi moja kwa moja itakuwa ni yellow. Event yetu itakuwa yellow. Tukija number of event, je, yellow zilikuwa ngapi pale? Yellow tunapata zilikuwa 4. Kwa hiyo nakuja probability ni sasa kuchukua number of event divided by number of sample space. Kwa hiyo probability hapo hivi itakuwa number of event ni 4 kugawanya kwa number of sample space ni 15. Kwa hiyo basi hapa hivi swali letu litakuja kuwa probability was utapata ni 4 ya ngapi? Ni 4 ya 15. Kwa hiyo ila hapa swali litakuwa limeishia hapo. Ndio swali jingine ambalo ila hapa hivi linasema kuwa fraction ilikuwa imeconsist numerator, kulikuwepo kuna 4, kuna 5, kuna 6 na ngapi? Na 7. Lakini ilikuwa ina denominator kuna 8, kuna 12, 13, 16 na 17. Anatuambia tutafute probability ambayo fraction ilikuwa inaleta sawa na nusu. Naenda taratibu kwa maana ila hapa swali ni tofauti kidogo. Naenda taratibu ili kusudi uelewe. Haya, procedure namba 1 utaandika solution. Tunaanza numerator walizotupa ambao kulikuwa kuna 4, kuna 5, kuna 6, kuna 7. Lakini denominator walizotupa kulikuwepo kuna 8, kuna 12, 13, 16 na mwisho ilikuwa ngapi? 17. Aya, sasa hapa hivi kutafuta number of sample space ndo tunaanza. Aya, hatua namba 1, tunaofahamu kuwa sehemu fraction yoyote lazima kuna namba ya juu ambayo tunaita numerator na namba ya chini inaitwa denominator. Sasa tunaanza hapa hivi. Tuanze labda numerator, tunaanza numerator ya kwanza ilipokuwa ngapi? Ilipokuwa 4. Aya, kwa hiyo sehemu yake itakuwaje? Fraction. Aya, numerator ilipokuwa 4, denominator ilikuwa ngapi? 8. Aya, numerator ilipokuwa 4, denominator ilikuwa ni ngapi? 12. Unakuwa unapitisha kwa namba ya kila denominator. Aya, numerator ilipokuwa 4, denominator ilikuwa ngapi? 13. Numerator ilipokuwa 4, denominator ilikuwa 16. Numerator ilipokuwa 4, denominator ilikuwa ngapi? 17. Kwa hiyo basi kwa kesi hii hapa hivi utakuwa umemaliza. Tunaenda namba nyingine. Numerator ilipokuwa ngapi? 5. Numerator ilipokuwa 5. Nakuja sehemu yake fraction. Numerator ilipokuwa 5, denominator ilikuwa 8. Numerator ilipokuwa 5, denominator ilikuwa 12. Numerator ilipokuwa 5, denominator ilikuwa 13. Numerator ilipokuwa 5, denominator ilikuwa 16. Numerator ilipokuwa 5, denominator ilikuwa 17. Haya, hapo tumemaliza. Tunaenda tena kwenye numerator. Numerator ilipokuwa 6. Haya, sehemu yake itakuwa hivi fraction. Haya, numerator ilipokuwa 6, denominator ilikuwa 8. Numerator ilipokuwa 6, denominator alikuwa 12. Numerator ilipokuwa 6, denominator ilikuwa 13. Numerator ilipokuwa 6, denominator ilikuwa 16. Numerator ilipokuwa 6, denominator ilikuwa. Haya, hapo tumeshamaliza. Tunaenda kwenye numerator ilipokuwa 7. Haya, fraction itakuwaje? Numerator ilipokuwa 7, denominator ilikuwa 8. Numerator ilipokuwa 7, denominator ilikuwa 12. Numerator ilipokuwa 7, denominator ilikuwa 13. Numerator ilipokuwa 7, denominator ilikuwa 16. Numerator ilipokuwa 7, denominator ilikuwa 17. Kwa hiyo basi hizi hapa zote ukizichukua hizi zote hizi ndio zinatengeneza sample space. Kwa hiyo basi tutakuja kufanya hivi, sample space itakuwa tunaanza, ilikuwa 4 8, ilikuwa 4 12, ilikuwa ni 4 13, ilikuwa ni 4 16, ilikuwa ni 4 17. Tunahamia hapo kwenye 5, ilikuwa 5 8, ilikuwa 5 12, ilikuwa 5 13, ilikuwa 5 16, ilikuwa 5 17. Tunaingia kwenye 6, ilikuwa 6 8, ilikuwa 6 12. Haya, ilikuwa 6 12, ilikuwa 6 13, ilikuwa 6 16. Haya, tunaingia ilikuwa 6 17. Tunaingia kwenye 7, ilikuwa 7 8, ilikuwa 7 12, ilikuwa 7 13, Ilikuwa 7 16, ilikuwa 7 17. Baadaye ukishamaliza unazihesabu, unaweza ukahesabu 1 2 3 4 5. Aya, zimekuja huko 1 2 3 4. Kwa hiyo jumla hizi hapa zote ukizihesabu unapata ni 20. Kwa hiyo basi number of event hapo, number of sample space itakuwa ni ngapi? Ni 20. Lakini swali letu ametuambia kuwa sehemu ilete sawasawa na ngapi? Sawasawa na nusu. Kwa hiyo sehemu yetu ije sawasawa na nusu. Sawa. Kwa hiyo swali letu nasema hivi, sehemu yetu ilete sawasawa na nusu. Kwa hiyo tutaandika event yetu ambayo tunasema hivi fraction is exactly to half, ije sawasawa na nusu. Lakini kwenye swali letu ukiangalia pale hivi vilivyokuwa vinaleta nusu, ukirahisisha utapata ni 4 ya 8 na 6 ya ngapi? Ya 12. Kwa hiyo basi hapa hivi number of event zote zitakuwa ni ngapi? Ni 2. Tunaelekea kwenye swali, nasema hivi, tunavyofahamu kuwa formula yetu tunasema hivi, formula probability of event sasa kuchukua number of event divided by number of sample space. Kwa hiyo basi hapa hivi itakuwa probability of an event itakuwa number of event ni 2, lakini number of sample space tulihesabu tukapata ngapi? 20. Ambapo hapo hivi ukirahisisha utapata ni sawa sawa na ngapi? Sawa sawa na 1 ya 10. Kwa hiyo basi solution, jibu letu litakuwa kuwa probability was itakuwa ni moja ya ngapi? 1 ya 10. Kwa hiyo hapo hivi hapa maswali ukiyapitia vizuri, kama hujaelewa yafuatilie vizuri, naamini kuna kitu utakielewa.